Kwa ujasiri ili akuinue akutoe pale ulipo. Mungu ndiye bingwa anayewafanyaga watu kuwa matajiri kutoka kwenye familia za maskini kabisa, watu waliokuwa wanalala chini, hawana mavazi, wanatembea matako nje, hata shuleni hawakuvaa viatu. Bwana wa majeshi huwa anataka jitukuze, anawatoa, anawapandisha, anawaketisha pamoja na wakuu. Na hizi ndio ahadi, anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuteketeza, ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti hausiogope, kwa sababu aliye upande wako ni mkuu sana. No matter watu napitia kitu gani, Mungu anataka utambue kusudi la kukuokoa, na kama hujaokoka ni saa ya kuokoka. Umetenda dhambi inatosha, Bwana anahitaji umtumikie. Unisikilize kwa makini, hizi ndizo baraka za watu wanaomcha Mungu, watu wanaomtegemea Mungu, watu wanaofanya mapenzi ya Mungu kwa utukufu wake. Na kuhakikishia, tumesema sana na tumeimba sana kwamba tutakuwa kichwa wala sio mikia, lakini tukionekana tunaonekana kana kwamba mikia. Nilianza kudai kwa maombi na sala zangu kwamba